Kwa jina naitwa Pendo Mwandema, ni mwimbaji wa Harvest. Mimi nilikuwa na matatizo katika uzazi. Nilifanyiwa operation ya kizazi, wakakuta kuna uvimbe, na hizo vimbe zilikuwa tatu. Katika kukuta hizo vimbe tatu, wakanifanyia ile operation, wakatoa zile vimbe pamoja na kizazi. Lakini siku ya juzi, wakati mtumishi anafanya maombi hapa, kwa kweli nilishuhudia nguvu ya Mungu ikishuka ndani yangu. Nilisikia ni kama moto ukishuka ndani ya tumbo. Kwa kweli ile nguvu nikabaki na nashangaa sasa hii hali mbona tumbo limekuwa la joto sana. Pale pale yani ni kama nguvu ya Mungu inaendelea kunishuhudia kwamba endelea kusali, endelea kusali, endelea kumshukuru Mungu. Na kweli niliendelea hivyo, niliendelea hivyo. Baada ya hapo tulipomaliza ibada, mimi nilitoka nikaenda kwa mchungaji nikamwelezea. Mchungaji akanieleza, akaniambia nenda basi hospitali kapime. Nilipoenda hospitali, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Ametenda muujiza maishani mwangu, kitu ambacho sikukitegemea, lakini Mungu ni mweza wa yote. Daktari aliponiambia sikuamini, ilibidi niinuke niangalie. Akanionyesha, sababu nilienda nilikuwa sina kitu chochote, sina uwezo wa kifedha, nikamwomba akanisaidia. Baba watu, Mungu ambariki. Akanionyesha, akasema siwezi nikakutolea cheti, wewe nenda tu kawashuhudie kwa hivi hivi. Nikasema hata hii inatosha, inatosha kwa sababu nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Oh Yesu, nakushukuru Mungu. Nilishuhudia kizazi, alinionyesha hadi sehemu ambazo alikuwa amekata kulikuwa na makovu. Akanionyesha, akaniambia haya ni makovu yapo, lakini kizazi chako kipo kama kawaida na utaendelea kupata watoto kama kawaida.
Tunakwenda kuwasha moto mahali hapa. Amina. Sema amina. Sema amina. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Mbinguni wanainama.
Yesu kumekucha, kwa Yesu kumekucha, kwa Yesu kumekucha. Kokoliko.
Lakini pia pamoja na wajibu huu mzito ambao Yeremia anazungumza katika ile 47:7, utawezaje kutulia ikiwa Bwana ameweka mzigo ndani yako? Mungu atupe neema, tuwaombee watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa nafasi hii, bila kupoteza muda, mpendwa Baba Askofu, nikukaribishe moja kwa moja. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo waumini mliokusanyika mahali hapa ili kutunzwa kwa neno la Mungu ambalo limetujia kwa siku 8. Siku hii ni ya 8, nikirudia maneno ambayo mchungaji wetu ameyasema. Ninawashukuru na kuwapongeza sana. Mmechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa tena.
Yes. Umestahili Bwana. Uliacha enzi yako Bwana. Yes. Ukaja kutukomboa Bwana. Ukaja. Wastahili Bwana. Wastahili Bwana. Wastahili. Yes. Hakuna aliyestahili Bwana. Unastahili wewe peke yako Bwana. Wastahili Bwana. Wastahili Yesu. Baba Amestahili heshima. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye nguvu yetu, wewe ni Bwana wa mabwana. Tazama kusanyiko hili ni kwa neema yako Bwana, katika siku hizi 8 tunakutukuza kwa ajili ya matendo makuu ambayo umetenda hai. Uinuliwe Mfalme wa wafalme. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana tunashangilia. Wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunateka kila mawazo, tunateka kila fikra zipate kutii Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, sema na kila moja, sema na kila moja, sema na kila moja, na kuona mtoliko juu ya kila moja, saa hii kila madhabahu zilizo kwa jina la Yesu, hayo matamko, hayo maagano ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akafunguka, akafunguka, mbingu ya kila moja ipate kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, wewe ndiye mwalimu wetu. Tazama, sina ambacho ninaweza kusema, bali Bwana ukaseme ndani yangu, ukanitumie kama upendavyo, maana ukisema wewe ndani yangu, nahitaji Roho mtu wa uzima, ukanipe ujasiri wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena, ukanisema uhimidiwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mungu aliye hai. Asante kwa nguvu yako, asante kwa uwepo wako, asante Mungu wa milele. Tunakushukuru Mungu, tukiamini, amen. Shangilia, haleluya. Keti mtu wa Mungu, keti mtu wa Mungu. Wangapi tunaonana mara ya kwanza? Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena siku ya leo, siku ya 8 kwa mfululizo. Ilikuwa na kichwa kinachosema funguo za ufalme wa mbinguni. Nichukue nafasi kumshukuru Baba Askofu, Baba Msaidizi mkuu wa jimbo na mchungaji wa usharika. Nichukue nafasi kushukuru uongozi mzima wa dayosisi na jimbo kwa kukubali kwamba semina hii ipate kufanyika, na pia tunawashukuru sana kwamba mmetualika ili tushiriki pamoja nanyi. Tunaona ni heshima kubwa, heshima kubwa sana kwamba tuweze kuwepo mahali hapa tutumike pamoja nanyi. Na pia niwaambie watu wa Sumbawanga kwamba hichi kitu ambacho kiko hapa siku ya leo sio kitu cha kawaida. Ni ngumu sana, ni ngumu sana wazee wetu kwa majukumu walio nayo, kwamba kwenye semina siku kama ya leo awepo askofu na msaidizi na mkuu wa jimbo na mchungaji wa usharika. Ni ngumu sana. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili yao. Haleluya! Ni neema, ni neema. Tunafurahi sana. Yaani mmetutia moyo, kwa sababu huwezi kufungua mioyo yetu, lakini kwa kweli watu wa Mungu tumebarikiwa sana kwa ajili ya uwepo wenu. Na uwe na uhakika siku ya leo utaondoka kama jinsi ulivyo. Leo namalizana na shetani hapa, yaani kinaeleweka hapa hapa, sio kesho, leo. Kama ni mgonjwa, uponyaji ni sasa. Si watuombee watu waponye baadaye, wapone baadaye. Imani ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo kama umekuja na vifungo, kuna mahali shetani amekutesa, leo naagana naye hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na pia kabla sijaendelea, nitoe matangazo machache. Kuna zile audio CD kwa semina ambayo tulijifunza asubuhi, najua zilibaki chache sana, hakikisha zimeisha. Oh, zimeisha. Basi wakati mwingine, lakini tutajitahidi kuweka hayo mafundisho kwenye YouTube ili uweze kuyafuatilia kwa semina ile ya asubuhi ambayo ilihusu mafanikio ya kiagano, namna gani madhabahu ya Yesu inaweza ikakufanya ufanikiwe, unaweza ukajiconnect vipi na Mungu na maisha yako ya kiuchumi yakaenda vizuri. Na pia hata hili somo ambalo tunaendelea nalo lipo kwenye YouTube, unaandika Pastor Allen Mbiso, andika Pastor Allen Mbiso, alafu Yatakuja mafundisho, tumeshaweka mafundisho matano. Maanake siku ya kwanza kuanzia kwenye ibada yako mafundisho matano, na tutaendelea kuweka mengine yaliyobaki. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kufuatilia, lakini pia tutaacha nakala za kielektroniki soft copy kwa baba mchungaji, ili baadaye anaweza akawapa nakala zingine kwenye DVD na audio, ili uendelee kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Na pia wale ambao tulikuwepo mwaka jana tunakumbuka lile somo ya nguvu ya msalaba, pia endelea kufuatilia, imenisaidia mimi, itakusaidia na wewe. Na kila mahali tulipoenda tumeona Mungu akilithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu, kama ambavyo tumeona katika semina hii ufalme wa Mungu ukidhihirika, na hata leo utaenda kudhihirika kwa namna ya kipekee. Bwana asifiwe, maana Mungu yuko katikati yetu na Roho Mtakatifu yuko kutusaidia. Nikukaribishe katika sehemu ya mwisho. Tumekuwa tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haya ni maneno ya Bwana Yesu akizungumza na Petro baada ya Petro kupata ufunuo kwamba Yesu ni nani, na baada ya Yesu kumfunulia Petro kwamba Petro ni nani, kwa sababu alimwambia Petro kwamba wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Petro alipojielewa kwamba yeye ni nani, basi Yesu akampa ahadi kwamba nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, yaani utawala wa mbinguni, ambapo ndipo penye kiti cha enzi ambapo Mungu anatawala. Na huo ufalme wa mbinguni unapodhihirika, ufalme wa mbinguni unapodhihirika hapa duniani unajulikana kama ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hapa duniani ni mwendelezo wa ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema tunaposali tuseme kwamba Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaposhuka hapa duniani, basi unadhihirika kama ufalme wa Mungu. Na kanisa ni mpango mkakati wa ufalme wa mbinguni, ni sehemu ya ufalme wa mbinguni, ni chombo ambacho Mungu anatumia kudhihirisha ufalme wake. Maana yake ufalme wa Mungu ni mpana kuliko kanisa, ila kanisa ni chombo cha kipekee katika ufalme wa Mungu ambacho Mungu amependezwa nacho upeo. Ni kusanyiko ambalo Mungu amelipenda upeo, maana amelibebesha sura yake na mfano wake. Bwana asifiwe. Na nikakwambia kwamba hizi funguo ni mamlaka ya kiungu ya kuweza kutangaza mambo yaliyo halali kule mbinguni yawe halali katika maisha yako, kuamuru kilichoko mbinguni kiweze kuwepo katika maisha yako. Hiyo ndio kufungua. Mbinguni kuna amani, mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna kumwabudu Mungu, mbinguni hakuna umaskini, mbinguni hakuna magonjwa. Lakini pia anaposema lolote utakalolifunga hapa duniani litafungwa mbinguni, maana yake mambo ambayo hayako mbinguni unaweza ukayafunga yasiwe sehemu ya maisha yako. Yaliyoko mbinguni unayafungulia yawe sehemu ya maisha yako, amani, furaha, ushindi na vitu kama hivyo, utakatifu. Na pia unakuwa na uwezo wa kufunga mambo ambayo hayako mbinguni, ambayo sio halali mbinguni, yasiwe halali katika maisha yako, yaani dhambi, nguvu za giza, umaskini, mauti. Hawa ni maadui wa ufalme wa Mungu, hawako mbinguni, hawatakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Na nikakwambia kwamba kwa wale ambao tulianza pamoja, ukisoma maandiko toka Yesu alipozungumza na Petro, hakuna mahali ambapo alimwambia Petro, sasa chukua ufunguo wa kwanza, alafu chukua ufunguo wa pili, alafu chukua ufunguo wa tatu. Ila ukifuatilia kwa makini, kwa utaratibu wa kimatukio, tangu Yesu alipozungumza na Petro hayo maneno, Wakati wote ambapo Yesu alisema na Petro moja kwa moja, kuna funguo aliachilia, na tulijifunza funguo nyingi, na leo tutamalizia na ufunguo mmoja wa 10 zinakutosha kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi na kuendelea kujifunza kutoka kwa Bwana. Leo tuangalie ufunguo wa 10. Andika: maombi hufanya imani kufanikiwa na kutenda yale ambayo umeamini. Maombi hufanya imani kufanikiwa na kuwainua wengine. Nataka tuendelee kuangalia ile sehemu ya maombi kidogo, uhusiano uliopo kati ya maombi na imani. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 23. Andika Luka 22:23 na Mathayo 17:19 mpaka 21. Mathayo 17:19 mpaka 21. Kitabu cha Luka 22:23, Biblia inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hajawika leo kabla ya wewe kunikana mara tatu ya kuwa unijui. Jana nilikwambia Mungu anakuelewa kuliko namna unavyojielewa. Kwa hiyo ni hekima na ushindi kukubali anachosema Mungu. Alimwambia Petro utanikana, Petro akabisha, lakini kikadhihirika saa ilipofika. Hapa nataka tuone ule mstari wa 32, mstari wa 32. Biblia inasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Bwana Yesu amefanya maombi kwa ajili ya imani ya Petro, ili nini? Imani ya Petro isije ikaangamia, imani ya Petro isije ikaondoka. Maana alijua kinachokwenda kutokea mbele, alijua kitu ambacho Petro atakutana nacho. Japokuwa Petro alikataa, Petro hakukubali, akafikiri kwamba anaweza akatenda, akakaa na Yesu mpaka mwisho. Hakujua saa ikifika hiyo nguvu anayoitegemea haitamsaidia. Yesu akafanya maombi kwa ajili ya Petro ili imani yake iweze kusimama. Neno la Mungu linasema wazi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Unaposikia sauti ya Mungu, unaposikia neno la Mungu, unapopata ufunuo wa neno la Mungu, ndani yako kunajengeka imani. Ili hiyo imani iweze kudumu, ili hiyo uweze kukaa na hilo neno, ili hiyo imani iweze kuleta matunda, yanahitajika maombi, kwa sababu tunaomba kwa imani katika neno la Mungu. Tunaomba kwa imani katika neno la Mungu. Hauwezi ukatenganisha neno la Mungu na maombi. Lakini hapa tunaona nafasi ya maombi katika kusimamisha imani, na ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa imani. Hautendi kazi kwa mapokeo, hautendi kazi kwa historia, unatenda kazi kwa imani, na imani ni sasa. Now faith, sasa imani. Imani sio baadaye, imani sio jana, imani sio kesho, imani ni sasa. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa imani. Hizi funguo hauwezi ukazitumia bila imani, na ili imani yako iweze kusimama lazima maombi, lazima maombi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaishi kwa imani ambaye sio mwombaji. Haiwezekani, haiwezekani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 nikupe mfano mwingine, mstari wa 19. Mathayo 17 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wanafunzi walishindwa kumtoa pepo, na baada ya Yesu kuja kumtoa, wakamuuliza faragani, wakataka kujifunza kwamba kwa nini sisi tumeshindwa. Hawakutegemea kwamba wangeshindwa kutoa yule pepo. Kwao ilikuwa jambo la kushangaza, ikabidi wajifunze kwa Yesu kwamba wewe Yesu unawezaje kumtoa, sisi hatuwezi kumtoa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini kama imani yenu ingekuwa ndogo hata chembe ya haradali, ingeweza kuambia mlima ng'oka, ukang'oka. Maana yake imani yao ilikuwa na upungufu, ilihitaji kuwa timilifu, na hata ingelikuwa timilifu kiwango kidogo, ingeweza kufanya kazi kubwa, kwa sababu kuna utimilifu wa imani katika viwango tofauti tofauti. Anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo. Maana yake kuna utimilifu wa imani kutenda matendo fulani. Inaweza ikawa ndogo timilifu, inaweza ikawa kubwa timilifu, inaweza ikawa kubwa pungufu, inaweza ikawa ndogo pungufu. Kwenye kile kitabu cha imani nimesema kidogo hizo dynamics za imani na namna ambavyo zinamfanya mtu aishi maisha fulani na jinsi unavyoweza kurekebisha. Fuatilia kile kitabu utajifunza. Nachotaka uone hapa, Yesu akasema namna hii, ili imani yenu iweze kutenda kazi kama hii, inahitajika kufunga na kuomba. Alafu akasema hakutakuwa linaloshindikana kwenu. Mtu anayemwamini Yesu hakuna jambo linaloshindikana kwake mbele za Mungu. Katika utendaji wa ufalme wa Mungu hatuulizi kwamba jambo linawezekana au haliwezekani. Mbele za Mungu hakuna msamiati ya inawezekana au haiwezekani. Huo ni msamiati wa akili, huo ni msamiati wa kibinadamu. Mbele za Mungu tunajiuliza swali moja tu, ni mapenzi ya Mungu au la? Ni agizo la Bwana au la? Hatuulizi kwamba inawezekana au haiwezekani, kwa kuwa kama ni shauri la Bwana, kama ni agizo la Bwana, kuwezekana, hiyo sio swali la kuuliza. Ukiwa na imani hakuna linaloshindikana kwako. Ndivyo Yesu anavyosema, sio maneno ya kwangu. Lakini akatoa angalizo kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo hutaweza kumwamini Mungu na kuona akitenda mpaka umekuwa na tabia ya kufunga na kuomba, ili nafsi yako iweze kutishwa, ili kwamba maamuzi yako, fikra zako, hisia zako ziweze kutishwa. Maana anasema nalijinyenyekesha nafsi yangu kwa kuomba, maombi yangu yakaingia katika kifua changu, ili uweze kuwa na ile connection ya kutembea na Mungu. Lazima kufunga na kuomba. Maana yake kama huombi, hufungi, kuna mambo kwako hayatawezekana, kuna mambo hautayafikia. Lakini ukiwa ndani ya Mungu kwa imani na ukaongeza kufunga na kuomba, basi uwe na uhakika hakuna jambo linaloshindikana kwako. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna silaha kubwa sana ambayo ukiishika hautaweza kushinda jambo lolote. Ukiwa na imani ukafanya maombi na yale maombi ukaachilia na sadaka, shetani hakuna namna anaweza akakushinda. Kama ukiomba ukafunga ukaachilia na sadaka, hakuna jambo linaloshindikana. Kwa hiyo maombi ni muhimu. Ninapomalizia leo, natamani twende katika maombi. Natamani tujifunze jambo moja. Matumizi ya hizi funguo kwa sehemu kubwa yanategemea kinywa chako. Matumizi ya kinywa chako ni muhimu katika kufungua mema au kufunga mabaya katika maisha yako. Kinywa chako ni muhimu. Kinywa chako ni muhimu sana. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Na Mungu tabia yake anaumba kwa neno, anatamka mambo yanaumbika. Na wewe kama ni mwana wa Mungu, Biblia inasema umeshiriki tabia ya uungu. Kwa sababu hiyo unayo mamlaka ya kutamka neno likawa. Hivyo ushindi wako unategemea unachotamka, unategemea unachotamka, na kile unachotamka kinatokana na kile unachotafakari, kinatokana na kile ulichosikia. Shetani hutumia maneno unayosema kukushambulia. Pia anaweza kuleta mawazo ndani yako ukafikiri ni mawazo yako, kumbe ni mawazo ya adui. Ukiyakubali yanakuwa ya kwako. Neno la Mungu linaweza kukulinda dhidi ya mawazo ya shetani. Mara nyingi adui anakuletea mawazo, unafikiri kwamba ni ya kwako. Ukiyafanyia kazi ukaanza kutamka, basi ujue kwamba atayatumia hayo maneno kukushambulia. Wewe unaweza ukasahau kila neno utakalonena, hata kama umenena bila kufikiri, hata kama kwako halina maana, katika ulimwengu wa roho linakamatwa na shetani anatumia hilo neno kupata kukujaribu. Kwa lugha rahisi, tafakari maisha yako hayako tofauti sana na unavyosema. Tafakari ndoa yako haiko tofauti na unavyozungumza. Tafakari kazi unayofanya haiko tofauti na maneno unayosema juu ya hiyo kazi. Hii ni siri ya ajabu sana. Ukitaka kubadilisha maisha yako, badilika unavyozungumza, badilika unavyokiri. Mpaka umebadilika unavyokiri, ndipo mambo mengine yatabadilika. Sasa unaweza ukachagua maisha unayotaka kwa maneno unayotaka kusema. Tafakari, ndivyo ilivyo. Ni siri ya ajabu sana. Ngoja tuone Mithali 13 mstari wa 2 na wa 3. Mithali 13 mstari wa 2 na wa 3. Andika pia Mithali 12 mstari wa 13 na wa 14. Mithali 12 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Andika pia kitabu cha Zaburi ya 101 mstari wa 7. Zaburi ya 101 mstari wa 7. Andika Mithali sura ya 17 mstari wa 4. Mithali 17 mstari wa 14. Nitarudia kwa kusoma katika kitabu cha Mithali 13 mstari wa 2 na wa 3, anasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Unataka kula mema katika maisha haya, unataka mema ya kujirie, inategemea unavyokiri na kusema. Biblia inasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Matunda ya kinywa chake, sio cha Mungu, kinywa chako. Baadaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Ukilinda kinywa chako, umelinda nafsi yako, utajiepusha na matatizo mengi. Katika Mithali 12 13 14 anasema katika kosa la midomo kuna mtego wa mabaya. Ukikosea katika kunena, shetani anatumia hayo maneno kukutengenezea mtego. Anaendelea kusema bali mwenye haki atatoka katika taabu. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Anarudia tena, atarudishiwa matendo ya mikono yake. Utashiba mema kwa matunda ya kinywa. Ni kitu rahisi sana. Kama kinywa chako kikinena neno la Mungu, utakula matunda ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 101 mstari wa 7, hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo, hatathibitika mbele ya macho yangu. Biblia inasema utathibitika kwa haki, utakuwa mbali na kuonewa. Ukisema uongo hutathibitika, hata kama ni wasiri. Anaweza ukaulizwa, dia uko wapi? Niko ofisini. Kumbe uko kilabuni.
Nafikiri ni jambo dogo. Umepanda udanganyifu kwenye ndoa yako, alafu mke wako akikudanganya na wewe unalia, unapata shida. Kumbe wewe ndio ulianza kudanganya. Utathibitika kwa uongo. Mithali 17 mstari wa 4 anasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio kusikiliza ulimi wa madhara. Ukiona mtu mwongo, ukiona mtu anafanya mambo mabaya, kwanza alisikia. Alisikia. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze, maneno ni silaha inayoweza kuharibu maisha yako au kujenga maisha yako. Adui hutumia maneno kukushambulia. Ngoja nikwambie, wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wakifika kwa waganga wa kienyeji, akishachinja kuku anakwambia sema unachotaka. Unataka tumfanyie nini? Unataka jambo gani litendeke? Sema nataka waachane na mume wake. Nataka, unaweza ukasema ubaya unaosema, kwa sababu hizo ni madhabahu za uharibifu. Yale maneno unayotamka yakiunganishwa na ile damu katika ulimwengu wa roho, shetani anayatumia kama silaha kwenda kumshambulia yule mtu. Mwenye hatia sio mganga wa kienyeji, ni wewe, kwa sababu wewe ndio uliyesema wawe. Sasa nani mchawi? Si wewe uliyesema? Yeye anajiweka pembeni, anasema wewe mwenyewe sema, tamka, ongea kwenye kibuyu. Alafu nafikiri shida ni mganga, shida ni wewe, kwa sababu yale maneno yameunganishwa na ibada. Hata yule mtu kama ana ulinzi wa Kristo yanaweza kumpata, na Mungu akija kucharaza kiboko utapona. Ukimkuta na Yesu imekula kwako, kwa sababu yatakurudia zaidi kuliko za wachawi na waganga. Maana walipokuloga walitumia maneno. Tumeshasaidia watu ambao walikuwa na ilizi kwenye nyumba zao, enda akakuta ilizi, na nikwambia kwamba ukikaa na hivyo vitu utapata msaada wa Mungu. Lakini nikamwambia mwingine kwamba unapotoa hiyo ilizi, jua kuna maneno alisema wakati anaweka, hawakufikia kimya kimya. Kuna maneno alisema. Maneno yana madhara gani? Angalia mashambulizi kwa njia ya maneno. Zaburi ya 12 mstari wa 4. Zaburi ya 12 mstari wa 4. Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni midomo yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu? Zaburi ya 12 mstari wa 4. Kwamba kwa ndimi zao watashinda, midomo yao ni midomo yao wenyewe, ni nani aliye juu yao? Andika Zaburi ya 64 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 64 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema waliunoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi. Watu wananoa maneno kama upanga, wanapeleka maneno kama mishale. Biblia inasema maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi. Nikwambie mama, uchungu ulio nao ulianza kwenye maneno. Kuna maneno ulisikia yakakuletea uchungu, yakaharibu mahusiano. Biblia inasema kuna maneno ya uchungu yanakuja kama sumu. Ghafla uliposikia ukapata shida, alafu usijue cha kufanya, usiseme watasema watalala. Maneno yanaumba. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo bado kwa namna fulani tunaweza tukaumba jambo kwa maneno, na ulimwengu wa roho unamhitaji mwanadamu mwenye mwili ili kutenda kazi. Kwa hiyo adui ndio maana anamhitaji mwenye mwili ili kutenda kazi. Kwa nini wasiloge wenyewe mpaka wewe useme? Kwa nini watumie mtu?
Kwa sababu mwanadamu ndio mwenye uhalali, authority ya kutawala dunia, alipewa atawale dunia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani unamtumia mwanadamu kutekeleza mapenzi yake. Ndio maana hata Mungu ilibidi afanyike mwanadamu ili kukizi yale mahitaji yaliyoweka mwenyewe Mungu, ili kukizi sheria ya utendaji wa kimungu. Ikabidi Yesu afanyike mwili ili afanye jambo katika mwili litakalowasaidia watu katika roho. Na ndio maana ufalme wa Mungu una uhalali kuliko ufalme wa giza katika dunia hii, kwa sababu shetani hajawahi kuwepo katika mwili, anatumia watu. Yesu tunayemwabudu amekuwepo katika mwili, kwa hiyo ana uhalali. Ndio maana Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za yule mwovu. Mahali popote tukimkuta shetani ni halali kumkimbiza, sio kwamba tunamwonea, hana uhalali. Damu ya Yesu ilimwagika kwenye hii ardhi. Yeye alimwaga damu ya nani? Si alimwaga damu ya watu wengine? Hana damu ya kumwaga, lakini Yesu anayo damu ya kunyunyiza. Bwana asifiwe. Nachotaka uone hapa kwamba hawa watu wamenoa ndimi zao, wakaweka mishale ya maneno ya uchungu, na hiyo mishale wanatumia kupiga watu. Sasa siku ya leo tuna kanisa ambalo wanapopigwa kwa maneno ya uchungu, wanapopigwa kwa maneno ya uchungu hawajui cha kufanya, wanalia tu mbele za Mungu, nisaidie, nisaidie. Hawajui cha kufanya kwa sababu hawajafundishwa maombi ya vita. Yeremia 18 mstari wa 18. Yeremia 18 mstari wa 18 anasema, hapo ndipo aliposema, njooni na tufanye shauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Hawa ni watu wamefanya shauri kinyume na kuhani wa Bwana, wakajua kwamba neno la hekima halitamtoka kuhani wala halitampotea nabii. Wakasema tufanyeje? Tufanye shauri pamoja, tumpige Yeremia kwa maneno, kwa ndimi zetu tumpige. Na walimpiga. Yeremia ni nabii ambaye alipita kwenye mateso mpaka akaandika kitabu cha Maombolezo. Na hapa anaeleza kilichokuwa kinatokea. Walimpiga kwa maneno. Maneno ni silaha, yanaweza yakatumika kukuharibu. Anasema njoni tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Zaburi ya 140 mstari wa 3. Zaburi ya 140 mstari wa 3. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, alafu ina sumu ya fira, wakiachilia inaleta uharibifu. Unafikiri ni maneno ya kawaida, kumbe yametoka kuzimu. Ndio maana yamejeruhi moyo, ndio maana yamejeruhi moyo, ndio maana yamekuondolea ile furaha uliyokuwa nayo. Ulisikia, ulisikia, usingesikia usingepata shida. Leo nataka ujue namna ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata wakisema maneno, hata wakinoa ndimi zao kama fira, wakiweka sumu ya nyoka, wakileta maneno ya uchungu, ujue namna ya kuvuka, ujue namna ya kushinda. Haleluya! Andika neno la Mungu kinywani mwako ni silaha ya ulinzi. Neno la Mungu kinywani mwako ni silaha ya ulinzi. Zaburi ya 17 mstari wa 4. Ufanyeje sasa? Ufanyeje? Weka neno la Mungu katika kinywa chako. Hapa nazungumzia neno la Mungu kinywani, sizungumzii neno la Mungu moyoni. Moyoni mwako nimeliweka neno langu, neno lako lisije na kutenda dhambi. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Unapolisikia neno lazima liingie moyoni. Likitoka moyoni, likiwa moyoni, linakupa haki, linakupa mazingira ya kusaidika. Hutasaidika mpaka lile neno limekuja kinywani. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Ndio maana wanaojua siri utaona wanakiri kila wakati, wanatabiri.
Juu ya maisha yako, kwamba akiamka asubuhi anasema siku ya leo nitakuwa na amani. Ninaamuru, ninatamka amani ya Bwana kunifuata, ninatamka uzima, ninatamka ulinzi. Unakuta watu wanakesha kutamka, wanajua siri, kwa sababu kwa moyo unaamini unapata haki, lakini kwa kinywa unakiri unapata wokovu. Ukitaka wokovu lazima ukiri. Ndio maana wale waliomfuata Yesu, Yesu alijua Bartimayo anahitaji kuponywa, lakini anasema wataka nikufanyie nini? Alitaka akiri, sio kwamba ajui anahitaji nini, lakini kinywa chake ni silaha ya ukombozi. 17:4 Zaburi anasema mintarafu matendo ya wanadamu, kwa neno la midomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Mintarafu kwa Kiingereza anatumia with regard, kufuatana na matendo ya wanadamu. Kwa neno la midomo yako nimejiepusha na njia za mwenye jeuri. Kwa neno la Bwana utajiepusha na njia za wenye jeuri. Kwa neno la midomo utajiepusha na njia za wenye jeuri. Kinywa chako ni muhimu sana. Kinywa chako ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Kinaweza kubadilisha maisha yako kwa namna ambayo hujawahi kuona. Kama maneno ya wanadamu tu yanaweza yakafanya kitu, fikiria sasa unapotamka neno la Mungu, maana yake kunakuwa na vitu viwili. Kuna ile nguvu ya maneno yako kama binadamu, alafu kuna ile nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo kunakuwa na double power. Ndio maana jifunze kusema neno la Mungu, unakuwa na nguvu mara mbili. Una nguvu ya kama binadamu, lakini una nguvu ya lile neno. Hapo shetani hawezi akasimama, hawezi akasimama hata kidogo. Isaya 51:13. Isaya 51:13, Biblia inasema hivi: ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye, hapo afanyapo tayari kuharibu. Nayo i wapi ghadhabu yake aoneaye? Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Anasema ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyeziumba mbingu na kuziweka misingi ya dunia, ukaogopa. Ukiona mtu anaogopa, nilikufundisha kwamba uoga ni roho. Hatujapewa roho ya utumwa iletayo hofu, hatujapewa roho ya woga, bali ya ujasiri. Ukiona mtu anaogopa, maana yake amemsahau Mungu. Anasema kwamba ukamsahau Bwana. Kwa nini? Ulisikia maneno ya vitisho ukaogopa. Anasema kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye, hapo afanyapo tayari kuharibu. Ukaogopa vitisho vya adui, ukaogopa maneno ya adui, ukaogopa vitisho vya watu. Anasema iwapi ghadhabu yake aoneaye? Yaani Mungu akiwa na wewe, nani anaweza akasimama? Mstari wa 14 anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Kama walikufunga kwa maneno, utafunguliwa kwa haraka. Hakuna ibada inayofanyika bila maneno, hakuna. Iwe ya kishetani, iwe ya Mungu aliye hai. Kwa nini isifanyike bila maneno? Maneno yana nafasi kuumba kitu ambacho Mungu anataka kiumbike, na hata adui anatumia ile kukopi. Anasema kwamba yule aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Leo unaenda kufunguliwa kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utakufa wala utashuka shimoni, kwa sababu umelisikia neno la Bwana. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Anasema mstari wa 15, napenda maneno haya. Maana mimi ndimi Bwana Mungu wako niichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Mungu anaweza akachafua bahari ukapona, anaweza akatingisha mazingira ukatoka. Usiogope mazingira, Mungu anaweza akatetemesha. Kama kuna mtu anakusumbua, hata kama ni bosi, unayo mamlaka ya kumhamisha. Anasema atatoa mataifa kwa ajili yako. Kama haelewi, unamfukuza kazi kwa maneno na anaondoka. Sio ya kusengenya. Unamsemesha Mungu aliye hai, unaamuru katika ulimwengu wa roho. Kesho ukiamka, Kazi imeisha. Nasikia tu transfer ya haraka. Hai, kumbe watoto wa Mungu. Sasa wengine wanahamisha wachungaji. Sasa angalie. Usitumie maneno vibaya. Sikiliza, anasema mstari wa 16, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu. Ametia maneno yake Mungu katika kinywa chako. Maana yake utatolewa katika mashimo kwa neno la Mungu kinywani mwako. Anasema ametia neno lake, sio moyoni, kinywani. Kinywani. Na linapowekwa kinywani linatokea moyoni, kwamba likitoka moyoni linakuja kinywani. Hasa leo nataka tujifunze na kufanyia kazi neno la Mungu kinywani. Neno la Mungu kinywani. Anasema nimeweka neno la Mungu kinywani, nimekusitiri katika kivuli, nimekusitiri. Neno la Mungu kinywani mwako linaweza kukustiri. Anasema ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia na kuambia Sayuni, nyinyi ni watu wangu, ili azipande mbingu. Kwani Mungu ametengeneza mbingu zingine? Niweke misingi ya dunia. Kuna misingi mingine Mungu anaendelea kuumba. Kila mtu ana mbingu zake. Kwa neno la Mungu katika kinywa chako unaweza ukazipanda mbingu zako. Kama zina kushinda ukaweka kushinda, kama zina huzuni ukaweka amani. Kwa hiyo ukatembea na mbingu zilizofunguka, mbingu zilizojaa amani. Maisha yako yanategemea mbingu yako ina nini. Kwa hiyo ni muhimu sana ukapanda katika mbingu zako neno la Mungu, ukatengeneza misingi, utaishi maisha ya furaha. Usiendelee kupiga kelele, usiendelee kupiga kelele. Na baada ya hapo anasema, anamwambia Sayuni kwamba nyinyi ndinyi watu wangu. Haleluya. Yesu alisema wazi kwamba ukiwa na imani utamwambia mlima ung'oka. Sio kwamba utamwambia Mungu ambie mlima ung'oke, wewe utamwambia mlima ung'oke. Maana yake anategemea neno la Mungu katika kinywa chako ili kuleta ukombozi. Jambo la tatu, neno la Mungu moyoni mwako linasubiri ulitamke ili likutoe katika maangamizi. Isaya 11 mstari wa 4. Isaya 11 mstari wa 4 anasema, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Unataka upige vinavyokutesa, vipige kwa neno la Mungu kinywani mwako. Tumia neno la Mungu kupiga kila silaha za adui. Tumia pumzi ya mdomo yako kutawanya wabaya wanaonena mabaya juu yako usiku kucha. Tumia neno la Mungu kinywani mwako kufuta kila lililonenwa ambalo linakutesa. Yawezekana maisha yako ni matokeo ya maneno ambayo wazazi walinena, labda iliwakasirisha, wakanena maneno mabaya. Oh, sikia mtu wa Mungu, unaweza kusimama kwa imani ukaita damu ya Yesu ukafuta hiyo laana. Haijalishi hata kama walisema, damu ya Yesu inaweza ikanena mema kuliko ile ya adili, kuliko ya adili. Lazima ufute kila maneno kwenye utumishi wako. Watu wanaweza wakanena mengi, tengeneza tabia ya kufuta. Watashangaa unaendelea, wananena unaendelea, hudhuriki. Kwa nini? Unajua neno la Mungu kinywani mwako ni silaha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 10:20 anasema, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Ulimi wa mwenye haki ni fedha, ni kama fedha, ni kama fedha, ni kama fedha. Haleluya. Jambo lingine, namna gani unaweza ukapambana? Isaya 7 mstari wa 7. Nikupe mfano wa maneno ambayo unaweza ukayatumia. Isaya 7:7, Isaya 8:10. Na sio muda mrefu tunaenda kufanya practical.
Isaya 7:7, Isaya 8:10. Kama watu wamenena mabaya, unasema hivi sawasawa na Isaya 7:7, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Umesikia mtu amenena mabaya na wewe unasimama kwa imani sawasawa na Isaya 7:7. Neno la Bwana linasema kwamba neno hili, sikia neno la Bwana, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ya waganga ambayo walisema walipokuwa wanaloga, ninafuta kwa damu ya Yesu. Walipokuwa wanatoa sadaka, sikia neno la Bwana, neno hili halitasimama wala halitakuwa, sawasawa na Isaya 7:7. Memaliza kazi. Walisema utapata ajali, nasema neno hili halitakuwa. Usiogope, futa. Bwana asifiwe. Alafu unapanga neno lingine, amesema mwenyewe atasinzia nilindaye. Kama Yerusalemu ilivyozungukwa na vilima vilima, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake. Oh, usiogope mtu wa Mungu. Unapolala usiku unasema sikia ye nyumba, sikia ye madirisha, sikia ye vyumba, sikia ye ardhi. Biblia inasema kama Yerusalemu inavyozungukwa na vilima vilima, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake. Natamka mahali hapa pamezungukwa na malaika. Natamka mahali hapa pana ulinzi wa kimungu. Hakuna mchawi wala uganga atakayeingia. Alafu unachapa usingizi. Nakuwa salama. Sio naanza kulia, Mungu nisaidie, wachawi wananisumbua, nisaidie. Wakati Mungu anasema ukiwa na imani utauambia mlima ng'oka. Wewe unalia Mungu nisaidie, Mungu naye anapata shida, anasema mwanangu, waambie, waambie waondoke kwenye maisha yako. Wewe unasema Mungu ondoa wachawi wananisumbua. Mungu anasema waambie wewe waondoke, kwa sababu ukiwa na imani wewe ndio utauambia mlima. Usisubiri Mungu atoe, Mungu anataka wewe utoe kwa maneno ya kinywa chako, kwa imani. Kumbe ni rahisi, unaweza ukawa mshindi kirahisi kwa kuambia mlima ng'oka. Si unaona tukiambia pepo toka linatoka. Sasa tungeomba, Mungu hebu toa pepo hili, tunaomba utoe hili pepo, tunaomba utoe hili pepo, tutakesha. Tutakesha. Sasa wengi wamezoea kuomba maombi ambayo ni passive. Mungu anataka uwe na maombi active. Uumbe maneno yanaumba. Ukiweka neno la Mungu ukanena linaumbika. Ninapomwambia mgonjwa uwe mzima kwa jina la Yesu, lile neno linaumba uzima. Sasa nikifanya kwa mmoja nikaona imetokea, sinakuwa na uhakika. Mwingine tena nakuwa na uhakika, nasonga mbele, naendelea kukua hatua kwa hatua. Umba unachotaka kiumbike. Usisubiri Mungu akiumbe, ameweka neno lake kinywani mwako. Sasa ukikataa kulitumia, yaani utakapoendelea kuteseka, anakupenda, atakuhurumia, ataendelea kukushawishi useme kwamba ni mzima. Hata kama una ukimwi, unasema sitakufa na ukimwi, mimi ni mzima. Usiogope, usiogope. Ndugu zangu hao wanaelewa. Baba yangu mzazi alipata kansa akiwa na miaka 70 na tena kansa ya koo, kawa hawezi kula kitu, akaogopa. Nikamwambia sasa mama, sikiliza, utakufa na vitu vingine, sio kansa. Kufa utakufa tu, kwani utakufa? Lakini utakufa na kitu kingine. Ni mwaka sasa umepita, si umemwona wakati tunakuja ni mzima, miaka 70, kansa ya koo. Hebu mshangilie Mungu. Sasa daktari amekwambia una kansa, unaanza kutangaza mauti, utakufa kweli? Utakufa. Yaani ninavyokiri hivi naendelea kushindilia uzima. Sasa kama nimemkiri Mungu namna hii, hiyo kansa haiwezi kurudi. Kwa heshima ya jina la Yesu na mtumishi wa Bwana.
Wewe hujui kumuingiza Mungu katikati ya vita, anataka utamke. Ukitamka unamuingiza kazini, kwa sababu hata kubali watu walitukane jina lake kwamba huyu mtumishi wa Mungu alisema Mungu anaweza, alafu hatuoni Mungu akimwezesha. Yaani ukiisha mtamka Mungu anaingia kazini. Na kama kuna shida yoyote, yaani ukiona kuna vurugu kwenye maisha yako, alafu akasema tuone Mungu wake. Hey, wakiisha sema tuone Mungu wake, wanabadilisha sheria za mchezo. Yaani ukiona wameanza kusema hivyo, tuone, tuone na Mungu wake, yaani nenda mbele za Bwana, kamshangilie Mungu, kamtukuze Mungu, maana vita imehama, imetoka kwako imeenda kwa Mungu. Unamshukuru Mungu kwamba wamekurahisishia kazi, wamebadilisha agenda. Yaani wamemuuzia Mungu agenda. Yaani ukiona una shida imekusumbua, akasema tuone Mungu wake. Ukishasikia hivyo furahi kama agenda imebadilika, hii kesi amenunua mwenyewe Mungu, kwa sababu Mungu hatakubali, hatakubali. Wanaweza wakacheza. Kumbuka Goliati alisumbua Waisraeli, mfalme na majeshi wakatetemeka, akawatukana, akatukana na miungu ya Israeli siku 40. Akaja kijana mdogo asema, huyu nani atakayetukana miungu yetu? Yaani huyu mtu asiyefanyiwa tohara amtukane Mungu? Akasema huyu sasa kwa kutukana Mungu wetu ameishajimaliza mwenyewe. Akasema mimi nakuja kwa jina la Bwana ambaye umemtukana. Akawa na uhakika kwamba lazima Mungu aingie kazini kwa sababu ameenda kwa jina la Bwana ambaye ametukana. Akakuwa tayari kwamba Mungu azalilishwe namna hiyo, Mungu atukane na mataifa. Akasema haiwezekani. Hata akamshangaa Daudi, alijua siri, neno la Mungu kinywani mwake. Maana hakusema na kupiga kwa kombeo, alisema ninakuja kwa jina la Bwana na kichwa chako leo nakitoa. Kwa hiyo alirusha kombeo kwa jina la Bwana, na kwa sababu ni kwa jina la Bwana, jina la Bwana lina shabaha. Hakuruhusiwa kurusha la pili. Wewe unafikiri ni kombeo lililomuua Goliati? Ni jina la Bwana. Oh, saa imefika ulikabili tatizo lako kwa jina la Bwana. Saa imefika ukabili tatizo lako kwa jina la Bwana. Acha kukabili kwa maneno matupu, acha kukabili kwa mawazo yako. Tumia jina la Bwana kwenye kinywa chako. Oh, saa imefika. Yesu ni mzuri. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri sana. Mungu wetu ni mzuri sana. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize tuombe. Nasikia hamu ya kuomba. Nasikia hamu ya kuomba. Kieleweke. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukatumia neno Isaya 8:10. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno nalo halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Wakifanya shauri kukutoa hapa ofisini, wakifanya shauri kukuzushia mambo, wewe tumia neno la Bwana. Sema sawasawa na kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno wala halitasimama, kwa maana Bwana yu juu yangu, kwamba hivyo vikao havitafanikiwa. Usilie. Wewe sio memba, huwezi kuingia kwenye kikao, lakini katika ulimwengu wa roho ukiwa chumbani unaweza ukajihuzunisha kwenye kikao, ukaamuru kikao, maamuzi yaweje. Watabishana mpaka baadaye watasema, hebu tumwache, tumebishana namna hii. Kwa nini umetamka kwamba fanyeni shauri, lakini halitasimama? Kwa maana Bwana yu pamoja nami. Hey, shetani atapigwa. Yaani anapigwa leo, sio mchezo.
Neno la Mungu kinywani mwako nimesema ni silaha ya kumwangamiza adui. Nasema Isaya 1:4, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo atawatawanya wabaya. Isaya 54:17, namaliza. Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Kila ulimi utakaofanyika, kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe, kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu. Sikiliza, Mungu asemi atauhukumu. Umeelewa? Asemi kwamba kila ulimi utakaoinuka kinyume chako Mungu atauhukumu. Biblia isemi hivyo, inasema utauhukumu kuwa mkosa. Utauhukumu maana yake ni wewe utakaohukumu kuwa nini? Sio Mungu, ni wewe, ni wewe. Alafu anasema huu ni urithi. Yaani neno la Mungu lake. Anasema huu ni urithi. Wewe ni mtoto wa Mungu, huo ni urithi. Unaruhusiwa kuhukumu ulimi kuwa mkosa kwa neno la Bwana kinywani mwako. Ni urithi mpendwa, wala usiogope kutumia urithi wa Bwana. Yesu alishakufa kwa ajili yako. Alafu anasema ni haki yako, haijatoka kwa wanadamu, imetoka kwa Mungu mwenyewe. Haijatoka kwa wanadamu, imetoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu uliye nguvu yetu, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Uhimidiwe Bwana kwa neno ambalo umelituma kwetu, nasi tunalipokea na kuliweka neno lako katika kinywa chetu, vinywa vyetu, ili liwe silaha ya ukombozi. Asante kwa ajili ya mabadiliko ya kimaisha ambayo yanaenda kutokea, kwa maana tumejua namna ya kutumia neno lako, nasi tunakusihi Bwana, lithibitishe hili neno kwa dalili za roho na za nguvu, ukaponya na kuokoa, ukajenga na kuimarisha, ukatende katika nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Sasa mwambie jirani yako ni wakati wa practical. Waingereza wanasema if you cannot demonstrate what you are talking about, you are not credible. Kama unachokisema hakidhihiriki, basi hufai. Natamani tuombe na tutaenda kwa utaratibu. Kama hujapata bahasha, hebu niletee bahasha yangu. Kama hujapata bahasha, hakikisha unapata bahasha. Ijumaa tulimfanyia Mungu ibada, wamesikia na bahasha yangu nimeandaa sadaka. Hebu sadaka naiandaa toka nakuja. Ukiandalia sadaka madhabahuni ni shida. Sadaka unaandaa toka wazo la ibada linapokuja, lakini ashukuriwe Mungu. Umepata ufunuo. Nyosha mkono kama unahitaji bahasha. Baadaye tutafanya maombi ya shukurani na kuruhusu damu ya Yesu itupiganie. Lakini kabla ya hapo, ili uweze, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna uhakika wa kwenda mbinguni, nyosha mkono wako. Kama unasema nahitaji kutengeneza na Yesu, yawezekana uliokoka sawa, umerudi nyuma, unasema tangu leo nataka hichi ambacho nimejifunza niweze kukiona katika maisha yangu, wala sizungumzi habari ya dini. Unakuja tunaomba, unarudi. Kama ni kwenye kanisa lako utarudi kwenye kanisa lako. Kama kuna mambo ya kutengeneza utajuana na mchungaji wako na taratibu za kwenu, na hawa kwetu hapa tutafuata taratibu za kwetu. Nachotaka tu umwambie Yesu leo nataka kujikabidhi kwako, nianze safari ya kutembea na nguvu za Mungu. Hata utumishi nilio nao nilianza kwa kujikabidhi kwa Yesu. Nyosha mkono wako kama uko mahali hapo, Oh, haleluya. Sogea mbele, usiogope. Kutenda dhambi ni aibu, kuja kwa Yesu ni jambo la furaha. Sogea hapa mbele kama unahitaji kumpa Yesu maisha. Simama, sogea hapa mbele. Asante dada. Sogea hapa mbele. Tena leo mnaongozwa sana na baba askofu. Yaani askofu mwenyewe anakurudisha kwenye agano la ubatizo. Karibu, njoo mpe Yesu. Hujui kesho itakuwaje. Karibu mtu wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu. Usiogope. Kama unajua hujampa Yesu maisha, simama. Wakati tunaabudu, tusimame wote. Tusimame wote. Kama unahitaji kuanza safari na Yesu, mimi sijui mahali. Karibu.
Mtafuata nitakavyosema. Bwana Mungu, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Unirehemu sawasawa na fadhili zako. E Bwana, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Mungu awarehemu.
Shangilie Mungu aliye hai.
Yes, Lord.
Haleluya. Nashukuru sana baba askofu. Kabla hajaondoka. Sasa kama wamempa Yesu maisha, si kama kuna shida iondoke eti. Tuwaombee hao alafu then baadaye tutaendelea na maombi. Hebu nyoosha mkono. Nyoosha mkono. Nyoosha mkono. Tuachilie damu ya Yesu. Tuachilie damu ya ukombozi. Na nyinyi huko nyuma nyoosha mkono kwa watu. Tunataka tuachilie damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza mahali popote mlipokamata hao watu wamemkiri Yesu kuwa Mwokozi, nami ninaharibu hizo nguvu za wachawi, hizo nguvu za waganga, kila kifungo, madhabahu za kifamilia, vunjika, achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. I release fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Adui na kuamuru, achia huyo binti, achia maisha yake. 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya damu ya Yesu, naachilia nguvu ya damu ya Yesu, naachilia nguvu ya damu ya Yesu. Kila kifungo katika maisha yako kinaondoka. Nafungua ilo tumbo la uzazi, kila kifungo katika tumbo la uzazi kinaharibika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu. Moto damu ya Yesu, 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 moto damu ya Yesu. Naamuru uzima, naamuru uzima. Hiyo damu ya Yesu inapita na kufanya ukombozi, inapita na kufanya ukombozi. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Nguvu za giza, achia maisha ya baba yako, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nafungua uchumi wako, nafungua uchumi wako, nafungua uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu. Nguvu za giza, achia wawata, achia maisha yao, achia maisha yao, achia future yao kwa jina la Yesu Kristo. Napiga nguvu za mizimu, napiga urithi kupitia jina, napiga na reba, napiga na reba. Hiyo madhabahu ya kifamilia iharibike kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Shangilia Mungu aliye hai. Shangilia Mungu kwa ajili yako.
Haleluya. Yesu amekusaidia dada. Yesu amekusaidia. Mateso yako leo mwisho. Mateso uliyopitia leo mwisho. Kwa damu ya Yesu. Haya masikio yaliyosikia uovu, ninaachilia neema ya Kristo. Ninaachilia neema ya Kristo. Ninaachilia neema ya Kristo. Ninaachilia neema ya Kristo. Moto wa damu ya Yesu upite na kuachilia wema, upite na kuachilia ukombozi. Kila pando la adui mahali popote walipopeleka nafsi yako, na amuru ipate kufunguliwa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Basi naomba, damu inatenda kazi, damu inatenda kazi, damu inatenda kazi, damu inatenda kazi. Haya adui, achia hilo tumbo lake, achia maisha yake, achia future yake, achia future yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kifamilia zikuachilie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, yes, Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa. Naomba muende mkachukue sadaka. Baada ya kuandika jina, nenda kachukue sadaka yako. Asante Baba Askofu, nashukuru sana, nashukuru sana. Msaidie achukue sadaka yake arudi. Kachukue sadaka yenu, tunataka kufanya ibada ya Shika sadaka yako. Tunataka kumwambia Mungu asante kwa ajili ya semina hii. Kumbuka, kwa njia ya sadaka tunaikiri madhabahu na madhabahu inatukiri. Maana yake tunajiungamanisha na kujishikamanisha na madhabahu. Na kama kuna madhabahu za giza zimekukamata, madhabahu za matambiko, madhabahu za waganga, nafsi yako iko kule. Kwa hii sadaka Mungu anaenda kukusaidia. Sikiliza, sadaka uliyoshika ndio inayoleta ukombozi. Hii sadaka ulio nayo ni kitendo cha imani. Kwa hiyo tunaachilia kitendo cha imani, tunaikiri madhabahu, tunasema neno la Mungu ni kweli, alafu na tunamwambia Mungu kwamba sasa utuguse. Tunaitegemea hiyo damu, tunajishikamanisha na madhabahu, tunajiachamanisha na madhabahu zingine, na tunaenda mbele za Mungu kwa shukrani. Na uwe na uhakika kuna kitu kitakwenda kutokea. Kama kuna kifungo kitaondoka, kama kuna shida itaondoka, kama ni udhaifu utaondoka, maana damu ya Yesu itaenda kuingia kazini. Shika sadaka yako tuombe. Kumbuka sadaka yako ni ishara ya imani. Tunaachilia tendo la imani kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia.
Kwa siku hizi 8, nami ninakuja mbele zako nikitubu kwa ajili ya nafsi yangu, mahali popote ilipokamatwa pamoja na viungo vyake kwa maneno na sadaka zilizotolewa katika miungu mingine na kwa maneno niliyonena juu ya nafsi yangu, ninaomba msamaha, ninatubu mbele zako kwa sadaka hii iwe ishara ya imani. Upokee nafsi yangu, damu ya Yesu ifanye upatanisho. Ninajiachamanisha na hizo madhabahu, ninajishikamanisha na madhabahu yako Yesu, ili yenye damu ya Yesu, yenye damu ya unyunyizo. Ninajiungamanisha na madhabahu yako tangu siku ya leo. Kila kilichokamata maisha yangu, hayo maneno yaliyosimama katika ardhi, katika asili ya kuzaliwa kwangu, ninayafuta, hayatasimama kwa damu ya Yesu. Maneno ya magonjwa, maneno ya vifungo, maneno ya maangamizi hayatasimama kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ulithibitisha agano, agano la damu ya Yesu. Saa hii nguvu zako zishuke na kunisaidia na kunikomboa. Asante Bwana Yesu kwa uwezo wako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Tulia mbele za Bwana, nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mweza, Mungu uliye nguvu yetu, tumelikiri neno lako, neno lako ni amini na kweli. Ninaomba hiyo damu ya Yesu ishuke sana na kufanya ukombozi. Tafakari uwezo wa Bwana. Damu ya Yesu ipite katika hiyo mikono na kufanya ukombozi. Yesu inapita, inapita, inapita. Chochote utakachosikia usiogope. Hiyo damu inapita. Yes, inapita, inapita. Damu ya Yesu inapita. Wahudumu kaa tayari. Uwezo wa Mungu unapita, mamlaka ya Mungu inapita, malaika wako kazini. Damu ya Yesu ipite na kukomboa kila nafsi iliyokamatwa, kila nafsi iliyokamatwa. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Hiyo mizimu upande wa baba, upande wa mama, pokea damu ya Yesu. Hizo madhabahu zinaharibika. Moto wa damu ya Yesu unapita, moto wa damu ya Yesu unapita. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuvunja, anza kuharibu, anza kuvunja, anza kuharibu. Moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Na hukumu hiyo miungu, na hukumu hiyo toka kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nguvu za giza, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, anza kuomba. Taarifa kila nguvu za giza, natakasa hii sadaka, natakasa hii sadaka. Moto, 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 toka kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, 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 na mimi na moto. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya, achia, moja, mbili, tatu, toka kwa jina la Yesu. Napiga hiyo madhabahu, napiga hiyo madhabahu. Achia huyo mama, achia. Namaliza kazi, namaliza kazi, namaliza kazi. Haya, achia, haya, achia, haya, achia. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu.
Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wahudumu, saidia watu, saidia watu. Naachilia damu, naachilia damu, nguvu za giza, achia huyu kaka, achia maisha yake. Hayo maagano nayavunja, hayo maagano nayavunja. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Yesu, madhabahu zimevunjika, madhabahu zimevunjika. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naona anavyotoa macho, madhabahu zimeharibika, madhabahu zimeharibika kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu uko mahali hapa, uweza wa Mungu uko mahali hapa. Adui, roho ya uchungu, roho ya mateso, vunjika, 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 haribika, haribika, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Adui, achia huyu dada, achia maisha yake, achia maisha yake. Leo tunamaliza kazi, leo tunamaliza kazi, leo tunamaliza kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka. Napiga, napiga, napiga hiyo madhabahu, napiga, napiga, napiga hiyo madhabahu, napiga, napiga, napiga hiyo madhabahu. Toka kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost. Na mimi na moto, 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 na mimi na moto. Nachomoa nafsi yako katika mateso, nachomoa nafsi yako kwenye mateso, na mimi na damu kwenye hilo tumbo, na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu. Adui, achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naharibu kila pando la adui, naharibu kila pando la adui, naharibu kila pando la adui. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uweza wa Mungu uko mahali. Achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo, achia majira yake, achia future yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Maisha yako yanafunguliwa, maisha yako yanafunguliwa. Nguvu za giza, achia huyu binti, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea. Rapokosaka, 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 rapokosaka. Na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu, na mimi na damu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na mimi na damu. Nguvu za giza, achia huyo binti, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, kila kifungo kiharibika, kila kifungo kiharibika, kila kifungo kiharibika. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Yako nguvu za giza ziachie malango yako, ziachie maisha yako, ziachie malango yako, ziachie maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, navunja kila nguvu za adui, navunja kila nguvu za adui. Vunjika, haribika, achia mama haya, achia maisha yake, achia maisha yake, vunjika, haribika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, kila vifungo vinaondoka, mamlaka ya kusema inaharibika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Napiga madhabahu za giza, napiga madhabahu za giza, napiga, achia, napiga.
Achia, napiga, achia, napiga, achia, napiga, achia, napiga, achia, napiga, achia. Rababababa, rababababa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila ripete, ndoa yako ikombolewe, ndoa yako ikombolewe. Moto, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rapokosaka, rapokosaka, raposo. Saidie, saidie, peleka kule, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia huyo binti. Nguvu za giza, achia huyo binti. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rapokosaka, rapokosaka, rapokosaka. Shika, shika moyo wake, shika moyo wake. Navunja hizo madhabahu, navunja hizo madhabahu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uweza wa Mungu uko mahali hapa. Rapokosika, rapokosaka, napiga narepa, napiga narepa, kila madhabahu za giza zikuache saa hii, kila kifungo katika jina, urithi wa kipepo uharibike kwa jina. Achilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Naamuru majira yako yakombolewe, majira yako yakombolewe, majira yako yakombolewe. Pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea upendo wa Bwana, pokea upendo wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Usinyamaze, vunja haribu, vunja haribu, futa kila maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako, vunja haribu, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu. Navunja na haribu, navunja na haribu. Toka kwa jina la Yesu, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea hiyo damu, ita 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 hiyo damu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapokosaka, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Asante, shangilia Mungu aliye hai. Sasa tunaenda kuomba ombi moja. Tunaomba Roho Mtakatifu atujilie. Anasema mtapokea nguvu akiwajilia Roho Mtakatifu. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, mjazwe Roho. Mababa zetu wanaelewa katika lugha ya Kiyunani maana yake kila siku. Kwa hiyo natamani niombe nguvu za Mungu zikujilie, nguvu za Mungu zikufunike, uweza wa Mungu kushike ili uishi maisha ya ushindi. Au watatuongoza pambio la kumwabudu. Nyosha mikono yako, ishara ya kusarenda kwamba pasipo Mungu hauwezi jambo lolote, na muhitaji Mungu aliye hai.
Wewe ututosheleza. Shuka Roho Utakaso. Ndani yako tuna.
Shukuru Mungu aliye hai. Ninawashukuru sana watu wa Mungu. Ninawaonea kiu katika Bwana. Imani yenu izidi kuinuka, uweza wa Mungu uzidi kuonekana kwenu, muishi maisha ya ushindi, mkawe nuru katika taifa hili, katika maeneo yote ya Sumbawanga, na nguvu za Mungu zijidhihirishe kila mtakapokuwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana ikuinue, neema ya Bwana ikufunike. Pokea uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upendeleo wa kimungu, pokea ulimi uliosimama kinyume na wewe, natangaza hautafanikiwa, natangaza hautafanikiwa, magonjwa hayatakupata, maskini hautakuwa nawe, kuonewa hakutakuwa nawe, utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki. Baraka ya Bwana iende pamoja na wewe. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye unafuatilia, nguvu za Mungu ziwe pamoja na wewe, uwezo wa Mungu ukufunike. Pokea uishi wa ushindi, pokea, pokea uzima wa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa Karibu kwa sadaka.